Mpenzi wako hajali, hakuthamini kiasi hicho, hakupi attention. Yaani unahisi wewe ndio unakuwa wa kwanza kumtafuta, kumpigia simu, kumtumia message. Wewe usipoanza na yeye anatulia tu hivyo hivyo. Yaani kwa kifupi ni kwamba wewe ndio unahangaika sana ili mapenzi yenu yaendelee kuwepo. Na yeye anatumia nguvu kidogo tofauti na ilivyokuwa mwanzo wa mahusiano yenu, ambapo wakati ule alikuwa anajitahidi sana, anahangaika ili umuelewe, muwe pamoja, lakini sasa hivi anakuchukulia poa tu. Good news ni kwamba unaweza kuzifanya hisia zake zikae sawa tena na aanze kukujali na kuthamini mahusiano yenu, aone hayo mahusiano yenu ni ya muhimu. Kama ilivyokuwa mwanzo, tena zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. This time atakuthamini zaidi na ataona umuhimu wako sana kwenye maisha yake. Hii ni The Magnet na leo nitakupatia njia 5 za kisaikolojia zitakazokuwezesha kumfanya mpenzi wako aanze kuona thamani yako tena, akupende zaidi, akujali na kukupa muda wake wa kutosha. Kwanza lazima ukubali kwamba zile njia zako zote ambazo umekuwa ukizitumia hazijasaidia. Zile njia za kujishusha sana, kulia, sijui unambembeleza sana ili mahusiano yenu yaweze kuendelea kusimama. Na kwake ni rahisi sana kusema kwamba tuachane basi. Yaani anaonyesha kutokujali. Wakati wewe akikwambia kitu kama hicho kinakuuma, unashangaa inakuwaje mwenzangu anakuwa mwepesi kutamani kuachana wakati mimi hichi kitu nikiona ni cha thamani, kwake inakuwa hakina thamani kiasi hicho. Kwa lazima ukubali zile njia zako ambazo umekuwa ukizitumia kwamba zimefeli. Ndio maana ugomvi umekuwa ukiendelea kuwepo mara kwa mara, maumivu moyoni mwako yameendelea kuwepo mara kwa mara. Kwa maana upendo uliokuwa nao sasa hivi, yani kama ndio ile alama ya love ulionayo sasa hivi ulioishikilia muamini kwenye moyo wako, ni upendo ulioambatana na maumivu. Tofauti na ilivyokuwa mwanzoni ambapo ilikuwa ni upendo pure wakati ndio mmeanza mahusiano. Upendo tu ndio ulikuwa umesimama moyoni mwako, lakini sasa hivi ni upendo ulioambatana na maumivu. Kwa hiyo sasa step ya kwanza au njia ya kwanza ama step ya kwanza katika kumrudisha mpenzi wako akae vizuri tena, unatakiwa umwachilie. Yaani uachilie hiyo idea ulionayo, uachilie huo upendo ulioshikilia ambao umejaa maumivu na furaha kidogo. Wazungu wanasema let it go. Yaani kama ndo umeona sasa nimechoka, ugomvi umekuwa mwingi, naona kabisa hanijali, hanithamini, mwachilie. Mwachilie ni kwa maana unakubaliana na nafsi yako kwamba sasa this time ngoja nimwache kwanza, afanye mambo yake, aendelee na issue zake kwanza, na mimi nifuatilie hizi mbinu zangu 5 za kufanya mahusiano yetu yarudi kuwa vizuri tena. Step ya pili ni unakata connection. Unakata connection ya upendo. Yaani kama vile unavyokuwa umechomeka chaja kwenye switch ambapo sasa umeme unapita, then sasa unachomoa ile chaja yako ili kusio kuna connection, umeme usipite kwenda kwenye simu. Kwa maana ndo inatakiwa iwe hivyo, unakata connection ya upendo. Kwa sababu by that time wewe mwenyewe unakuwa upendo wako unampa yeye hauko pure. Unajaribu kuwa karibu naye lakini huku moyoni unaumia. Yaani moyoni una negativity za kutosha kwamba huyu mtu ananifanyia hiki, ananifanyia kile, hafanyi hiki, hafanyi vile. Kuona yeye pia ana react hivyo hivyo, lazima na wewe utakuwa umebadilika kwa kiasi kikubwa pia kutokana na yeye anavyofanya, na wewe unakuwa umebadilika pia. Hauwezi kuwa kama ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi connection ambayo iliyopo, huo upendo unaopita kutoka kwako kwenda kwake na kwake kuja kwako, tayari ni upendo uliojaa negativity, upendo uliojaa maumivu, yaani hakuna tena ile pure love. Kwa hiyo lazima huo upendo Ukate hiyo connection, ukate kabisa. Na unakata connection kwa kukata mawasiliano na huyo mpenzi wako. Usimpigie simu, usimtumie message, usiende kwake, sijui unasema nimesahau sijui nguo yangu fulani au namdai sijui shilingi ngapi. Ukishaamua kufuata hizi mbinu, lazima ukate connection kabisa. Usimtafute kwenye sijui WhatsApp. Kama unaona kabisa huwezi kutulia hivyo, mblock kabisa, block kwenye WhatsApp, sijui kwenye zile njia zote za mawasiliano ambazo mmekuwa mkizitumia, ziblock. Kwa kukata mawasiliano ghafla, lazima mwenyewe atashtuka. Ataona kwamba hii hali sio ya kawaida. Kwa nini huyu mtu amefanya hivi? Mtu ambaye amezoea kuninyenyekea, kunililia, kunibembeleza, mbona amepotea ghafla? Mbona ameacha kufanya mambo aliyokuwa anayafanya ghafla? Kwa nini? Yaani lazima hapo kisaikolojia itamuaffect, itaanza kumsumbua, ataanza kutaka kujua zaidi. Na unatakiwa kufanya hili zoezi la kukata hiyo connection kwa muda wa siku 30, yani mwezi mzima. Mwezi mzima unatosha kabisa kumfanya yeye aone makosa yake, kujitafakari na zaidi ya yote kukumiss. Lazima kuna mambo yako mengi atayamiss. Maana mahusiano yenu ambayo mmeyajenga kwa muda fulani, labda ni miezi 6, ni mwaka mzima, sijui ni miaka 2, hayawezi yakaisha ndani ya mwezi mmoja. Kwa maana ndani ya mwezi mmoja ni kipindi cha maumivu, cha kujitafakari kwake yeye na kuona kwamba lazima kuna kitu nilikosea, au ataanza kuhisi labda au amepata mtu mwingine. Na hata kama akihisi au amepata mtu mwingine, lazima kibinadamu hatakubali. Atasema hapana, lazima nimrudishe. Hamna mtu ambaye anaweza akawa mzuri kwake kuliko mimi. Ataanza kuwaza pia kwamba yale mambo yote ambayo alikuwa ananifanyia mimi, alivyokuwa ananipa mimi ndo akamfanyia mtu mwingine, hapana. Yaani lazima kwa njia moja au nyingine hataki kufight kurudisha mahusiano yenu. Na kwa upande wako pia wewe, ndani ya huo mwezi mmoja, nitakuelezea kwenye step ya 3 na ya 4 tutakavyoendelea, utaanza sasa kuclear zile energy mbaya, kuclear zile negativity ambazo zimejaa moyoni. Maana haitakiwi utakaporudi tena kwenye mahusiano hayo baada ya siku 30 hizo, uwe na ile hii connection yenu iwe ya ule upendo ambao una maumivu bado. Inatakiwa yale maumivu yawe yameshaisha, uwe na upendo tu. By the way, automatically mtakavyorudi utakuwa ni upendo tu, kwa sababu na wewe utakuwa umesha miss sana na yeye amesha kumisi sana. Kwa hiyo mtakapokutana hamtaki tena kuongelea yale mambo mabaya kwamba ulifanya hivi ukafanya vile. Itakuwa ni mwanzo mpya ambao mtaendeleza mahusiano yale sasa ambao mnayataka nyie. Step ya 3, weka mikakati. Lazima uwe na mikakati. Unajua bwana, upendo ni energy, ni nguvu. Yaani ni kama unavyosema umeme. Leo nitatumia sana mfano umeme. Umeme ni energy na upendo ni energy. Zote ni nguvu, kwa maana hazishikiki, havionekaniki, lakini unaona tu matunda yake. Kama umeme ukitumika vizuri, ndio hiyo tunawasha taa na kutumia vitu vingine. Lakini umeme ukitumika vibaya, unaleta maafa makubwa sana. Ndio kama upendo pia. Ukiwa mzuri, energy ya upendo ikiwa ikiconnect vizuri, utaona mtu ana furaha, watu wana amani. Lakini kama energy ya upendo ikienda vibaya, ikitumika vibaya, ndio watu wengine wanakunywa hadi sumu, watu wanajiua, watu wanaumizana. Wengine wanapata pressure, stress, kazi haziendi. Hebu fikiria mfano umeme unapokuwa umekatika. Labda wewe kuna kazi zako fulani ambazo ulikuwa unafanya kutokana na ule umeme. Umeme ulikuwa unakusaidia, lakini sasa ndio umekatika, utajisikia vibaya, utalalamika, utanungunika, utaweza hata ukatukana. Utakaa muda wote unasubiria umeme uje ili uweze kumalizia kazi zako zile ambazo ulikuwa unafanya. Na umeme utakapokuja, utafurahia, Utaendelea na kazi zako, utakuwa mwenye furaha kwamba sasa naweza kumalizia kazi zangu. Na wala huwezi kuwa unafikiria kwamba unaendelea kuwa katika hali ya chuki, hali ya hasira, kwa maana wamekata umeme. Of course utakuwa mwenye furaha. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo mpenzi wako yule kule aliko sasa hivi ni ana stress, ana maumivu, anawaza, anatamani urudi, anatamani uweke tena ile connection ya upendo kati yenu. Kwa maana umeikata ile connection. Utakaporudi kwake atakuwa ana furaha, ana amani, atakuwa mwenye furaha. Sasa na wewe lazima ufanye kazi ya kuondoa hizo chuki zako, kuondoa hasira, kuondoa magugugugu yako yote ambayo yamejaa moyoni, ili utakapo rudiana naye, utakapo connect tena upendo kwake baada ya hizo siku 30, muweze kwenda sawa vizuri. So unarudi tena huku una chuki zako. Kumbuka pale mwanzoni mlipokuwa mmeanza mahusiano, ulikuwa akikuita labda mkutane sehemu au mmepanga muonane sehemu, ulikuwa unavaa vizuri, unaoga vizuri, unanukia vizuri, yani unajitahidi kuwa msafi, alafu mbali na hayo tabasamu lilikuwa halikauki usoni, ulikuwa unaonyesha furaha. Tofauti na kipindi sasa cha mwishoni hicho ambapo mpaka umekata hiyo connection, ulikuwa labda ukutana naye huna furaha, umekunja sura, yani ile energy kati yenu ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo sasa hivi uanze kujitahidi kubadilika. Kama una uwezo wa kununua nguo zingine nzuri za kuvutia za kukupendeza, ufanye hivyo. Kama ni mwanaume sasa na wewe unakuwa smart zaidi, kama yani unaweza ukachange kitu fulani. Kama ulikuwa labda una gari lako, unaweza ukabadilisha hata gari, ukanunua gari lingine, yani kama sasa tunazungumzia mtu ambaye ana uwezo. Lakini kama hauna, jitahidi kujiweka kwenye position ya kukaa vizuri. Ufanye mambo mazuri, uwe na marafiki wengine sasa wapya, ujimix na watu wengine. Yaani usikae sasa unamfikiria yeye tu muda wote, hapana. Utakuwa una muda wa kumfikiria, lakini unafanya pia mambo yako mengine. Kwa hiyo hata akikuona aone kabisa kwamba huyu mtu amebadilika, yuko happy. And yani aone ile happy, maana mtu kinachovutia kwako ni ile happiness. Wewe ukiwa ni mtu wa huzuni, umenuna au yani umekaa tu upo upo, hakuna mtu anayevutiwa na wewe. Hawezi kuvutiwa na wewe ukiwa katika hali hiyo. Lakini akikuona una furaha, labda uko na marafiki zako, mnacheka, mnafurahi, anaanza kutamani sasa awe karibu na wewe ili apate hiyo furaha yako ulionayo. Kwa hiyo sasa unaweza ukaweka mkakati kwamba ukiamka asubuhi wakati akili imetulia vizuri pale, ukatumia kama dakika 5 au 10 kumfikiria yeye, ukamfikiria deeply, ukakumbuka yale mambo mazuri tu. Unatakiwa ukumbuke mambo mazuri tu, usifikirie mabaya yake, kwa sababu lengo ni kufanya akili yako isahau yale mabaya, iweke mazuri tu kichwani. Unafikiria about that moment, mlitoka, sijui mkawa mmeenda, mfano mlikuwa beach, unaweza kukumbuka kama ni msichana, okay, utakumbuka kipi ambacho kilikuvutia, au kama ni labda ndo John, unawaza alivyokuwa amevaa suruali yake ya kaki, akawa amevaa shati lake jeusi, labda alikuwa amependeza, the way alivyokuwa na smile, yaani unakumbuka yale mambo mazuri ya mwanzoni. Ukiwa unaingia deep kwenye yale mambo mazuri tu, mwisho wa siku unaweza kujenga ile hali ya kumiss tena, ya kumpenda tena, ya kutokumchoka, ya kumtamani tena. Kwa hiyo pale mtakapokutana inakuwa bomb, yani inakuwa ni furaha tu. Step ya 4, jitahidi kuyakwepa mawazo hasi, negativity hizo, kama vile chuki, hasira, yani unakuwa una stress, una maumivu. Jitahidi kabisa kukwepa hizo hali. Kitu kingine kikubwa zaidi ni wivu. Kwepa kabisa wivu. Yaani kuanza kumfuatilia, sijui kwenye ameweka DP gani, kwenye page yake ameposti nini, kwenye Instagram, sijui kwenye status za WhatsApp kaposti nini. Maana yeye muda huo inawezekana mwanzoni pale, of course mwanzoni akatamani kuonyesha kwamba yuko happy na nini, hajali. Lakini hiyo huwa haikai muda mrefu.
Baada ya muda mfupi tu atabadilika. Kwa hiyo wewe jitahidi kukwepa hizo hali, kukwepa kufuatilia mambo yake, usimfuatilie. Yaani usimfuatilie, wewe baki tu kwenye intention yako hii kwamba mimi najua siku 30, baada ya siku 30 atakuwa ameshabadilika kwa kiasi fulani na atakuwa ameshanitafuta. Usifuatilie kwamba au hata unaweza ukasikia labda ukasikia habari kwamba ameanza mahusiano na mtu fulani. Usifuatilie hayo mambo. Maana umekaa naye siku zote hizo, labda kukuchiti, kasha kuchiti mara kadhaa tu, kasha kuumiza mara nyingi tu. Kwa hiyo wewe kuanza kumfuata, kumbeg, kumlilia tena haitasaidia, ni kwa sababu haikusaidia mwanzo, haiwezi kusaidia tena. Kwa hiyo usifuatilie habari zake, mwache aishi jinsi anavyojisikia, lakini wewe endelea kumfikiria katika mambo mema, kubaki positive muda wote, alafu kufanya mambo yale ambayo ya maendeleo, labda kusoma vitabu, jimix na watu, marafiki wengine, yani fanya mambo yale ambayo yanasaidia, yanaleta furaha kwenye moyo wako. Usikae tena kwenye hizo negativity, usikae kwenye chuki na hasira na maumivu na vitu kama hivyo. Hiyo ni step ya nne. Step ya tano, unatakiwa sasa uwe positive. Uwe positive muda wote, ujipende. Inaendana kidogo na ile intention ni step ya tatu. Ujipende, unajiangalia zaidi, ujithamini, uje katika hali ya thamani, ukumbuke kwamba ni wewe umeumbwa kwa thamani. Yaani usio mtu wa kujishusha shusha chini, hujaumbwa kwa ajili ya kuja kufanya labda mtu fulani ndo afurahi, wewe kazi yako kumfurahisha yeye tu, lakini wewe ubaki hivyo. Hapana. Yaani umeumbwa umfurahishe wenzako na wenzako pia wakufurahishe wewe. Kwa hiyo ni wa thamani kubwa sana. Sio mtu wa kujishusha tu. Ile thamani yako uijenge, ujiamini. Kwa hivyo utakavyojiweka ndivyo na yeye atakavyorudi atakuchukulia hivyo hivyo. Hata kuchukua tena kama ni mtu wa kujishusha, hata kuchukua tena kama ni mtu ambaye huna thamani. Lazima ujijengee thamani. Kama wewe ni mtu wa kusali, basi hakikisha unapata time ya kusali, kujiconnect na Mungu wako, kwa sababu tunaamini Mungu ni pendo, Mungu ni upendo. Kwa Mungu kuna vitu vizuri vile, kuna furaha, kuna amani. Kwa hiyo jiconnect na Mungu ili uweze kurudisha ile furaha yako na amani vizuri. Kama wewe ni mtu wa kula bata, kupari na nini, basi hakikisha unakula bata sana, unaenjoy. Yaani tusichukulie maisha serious kiasi hicho. Lazima upate time ya kurelax, kurefresh, ujifunze vitu vipya. Yes, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kutulia tu, basi tulia zako fanya, lakini jifunze mambo ya maana, mambo mapya ambayo unaona yatakusaidia kama ni biashara au michezo mingine, vitu vingine vingine. Yaani cha msingi ni kufanya ubongo wako usikae unafikiria yule mtu. Uwe busy kufikiria vitu vingine. Hilo ndo lengo. Usikae peke yako muda mrefu. Maana kuna hatari kubwa ya kujikuta unamfikiria yeye sana. Jimix na watu wengine ili uongee vitu vingine, usikae unamfikiria huyo mtu peke yake. Alafu jitahidi usisikize zile nyimbo labda, maana nyimbo pia zina impact kubwa. Nyimbo pia ni energy. Maana unaweza ukasikiza nyimbo za mapenzi labda ukaanza kujikuta umeingia tena deeply kwenye mawazo ya kumwaza ule mtu. Kwa hiyo au nyimbo zingine zikakukumbusha moment mbaya na nini. Yaani jitahidi ukwepe vitu ambavyo vinakukumbusha huyo mpenzi wako. Lengo sasa hivi ni kujitengeneza wewe zaidi. Kwa hiyo kwepa hivyo vitu, kama kuna zawadi zake alikupa, sijui kuna nguo alikuzawadia, vitu gani gani, vyote vichukue, vifunge kama ni kwenye box, vihifadhi kwa ajili ya kuja kuvitumia baadaye. Sasa hivi unatakiwa kwanza ujipumzishe kidogo. Basi nakushauri sana utumie hii njia katika hizi step 5, ni 100% uhakika, kwa sababu na mimi nishai kuitumia na ilinisaidia. Usisahau kuacha maoni yako, comment hapo chini kuhusu hizi mbinu 5. Vile vile kama kuna topic unataka tuiongelee, unaweza ukasema hapo. Pia Utakapoanza kutumia hizi mbinu, kama zitakusaidia, jinsi mambo yatakavyokuwa yanaenda, unaweza kuja kuupdate comments zako ili ziweze kuwasaidia wengine na kuwatia moyo of course ambao pia wanapita kwenye situation kama hii. Yeah, pia like, subscribe na share this video ili iwafikie watu wengi. Ukisubscribe pia uguse kengele ya notification ili iweze kukunotify pale nitakapokuwa niki-upload video mpya. Asanteni sana.